Alafu ikatokea kweli yule ndugu katika Uislamu akafariki kwa washeu bishei yudhkar, kwamba washeu bishei yudhkar, kwamba juzi juzi kulitembea clip ambayo iko mtandaoni, wala haijifichi, iko mtandaoni huko na watu wote wanaona, Waislamu wasiokuwa Waislamu, na tumeshambuliwa vya kutosha, tumenyanyaswa Waislamu na wasiopenda Uislamu kwa sababu ya jahali ya baadhi ya watu, kwamba ndugu mmoja katika Uislamu alilalamika kwamba kuna watu wanamuombea dua mbaya afe apate ajali, alafu ikatokea yule ndugu katika Uislamu akafariki kwa ajali ile ile,
Baadhi ya taasisi walijikusanya kutusomea dua.
Allahu akbar.
Walijikusanya kutusomea dua, na dua hiyo ili mkurugenzi wa manasiki aweze kupata ajali, aweze kufa, aweze kufanya nini.
na akaweka klipu ambayo walimuombea hivyo kweli afe, sijui tabati ada ngapi, tabati ada ngapi, sijui inatoa ina ngapi, hata sijui
Nini.
Hiki ni kwa ajili ya mtu huyu Rashidi Saidi Njuki,
Kisomo hiki ni kwa ajili ya mtu huyu Rashidi Saidi Njuki,
ana kampuni yake, ninataka isambaratike,
ana kampuni yake, ninataka isambaratike, isionekane kabisa, ionekane giza,
isionekane kabisa, ionekane giza, na ikiwezekana na yeye
na ikiwezekana na yeye agongwe na gari,
agongwe na gari, apatwe na ajali mbaya mbaya.
apatwe na ajali mbaya mbaya.
khurafat. Na kweli yule ndugu akapata ajali kweli na akafariki. Sasa basi jambo hili ni ovu, na yeye mwenyewe alilalamika kwamba kuna watu wananiombea dua. Ile sio dua, yule shirki, ule ni uchawi tu kama uchawi wengine, wale walikuwa na roga. Sasa kwa sababu na yeye mwenyewe alikuwa analalamika, ambaye kweli kapata ajali, alikuwa anaita hiyo dua kwa sababu naye Allah msamehe huko aliko, alikuwa ni katika khurafiyun, Allah msamehe, na alikuwa anadhamini hizo madaris za kisufi kama alivyosema mwenyewe. Kwa hiyo akaita dua, si dua, ni uchawi na ushirikina na ambao unasomeshwa katika madaris za kisufi. Unasomeshwa huu uchawi na ushirikina, alafu wanaroga watu. Hadha shirkun adhim, hii ni shirki ya wazi. Pamoja na hivyo, asahihi kwamba yule akhi amekufa kwa sababu zake zimefika na Allah akapanga, swadafa imeswadifu kwamba imetokea hivyo, wale waliomba dua kweli yule bwana apate madhara, alafu ikawa kweli muda wake umefika. Lakini kitendo walichokifanya wale ni shirkun, ni uchawi. Walikuwa na roga na klipu ipo, watoto wanarekodi, wanasoma Allah, waambiwa sijui asome tabati ya ngapi, alafu waambiwa waseme Allah fulani bin fulani huyo adhurike apate ajali, na klipu imewekwa, tukashambuliwa kweli kweli huko. Hayo ndio madhara ya ukhurafi na shirki na asufia, madhara yake ndio hayo, madhara yake ndio hayo. Nasallallahu salama wal afia. Sasa utakuta mashekhe wa kisufi kimya, hawatozungumza kitu, hawatozungumza kitu. Lakini kijana mmoja aliposema katika kubishana bishana na wenzake kwamba anafurahia kifo cha shekhe fulani, nchi nzima ilizizima. Sasa huyu shekhe wa kisufi huyu anaombea mwenzake afe na akafa kweli, kimya, kama hakuna kilichotokea. Eshi hadha, kama hakuna kilichotokea. Sisi hatusemi kwamba wale eti kwa sababu ya huo uchawi wao kwamba ndio amemuua yule, kafa zake zimefika, Allah kakadiria afe. Lakini kitendo alichokifanya ni uchawi wa wazi ambao umeswadifu mtu kufa, lakini kimya. Kwa sababu gani? Kwa sababu haya mambo wanayafundisha katika madarisi zao, Na wanaona ni dua, si dua, ni uchawi, ni ushirikina. Wazi? Naam. Intabihu, hakuna raha kama kuwa katika manhaji salaf, manhaji ya sunna wal jamaa. Hakuna mambo kama haya, khurafat, kuvaa vihirizi, kutegemea asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Taid an hadhihi al-umur, tawakkal kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sheikh, tawakkal kwa Allah. Hakuna dua za kishirikina za kichawi kama hizi. Ukisikia mtu anakuambia sijui tabatiada 1000, sijui 25, sijui ngapi, ujue hapo kuna uchawi au unaelekea kwenye uchawi. Hakuna dua ya hivyo. Dua ya kusoma tabatiada sijui yasini ngapi, mafi. Hakuna dua hizo katika Uislamu, mafi. Hakuna dua hizo wala adhkari hizo. Haya mambo ya kishirikina tu. Watu wameandika andika maneno ya kishirikina hapo, afu wanazungumza maneno wanamroga mtu, eti uganga, dua, wasema uganga wa kitabu au dua. Mafi, ni uchawi, uchawi, uchawi tu. Hata kama unafanywa na mtu ana kofia, anajiremba likubwa, ni uchawi, uchawi. Sasa vipi tunatoa mashehe wachawi, walimu wa madrasa, mashehe wawe wachawi? Jambo hili halikubalika katika jamii, halikubalika katika jamii. Wewe ukiona mtu anasoma huko halafu akasema yeye ni shekhe kasoma huko na kasoma haya mambo, huyo mchawi, huyo mchawi. Labda atubu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, aseme haya mambo, abainishe kwamba ni shirki naye baidun anhu, kisha arudi katika manhaji ya ahli sunna wal jamaa. Naam. Ama ghairi dhalik, kinyume cha hivyo ni shirkun. Yasalullah salama wal afia. Naam.
Hiki ni kwa ajili ya mtu huyu Rashidi
Kisomo hiki ni kwa ajili ya mtu huyu Rashidi Saidi Njuki,
Saidi Njuki, ana kampuni yake,
ana kampuni yake,
ninataka isambaratike,
ninataka isambaratike, isionekane kabisa, ionekane giza,
isionekane kabisa, ionekane giza, na ikiwezekana na yeye
na ikiwezekana na yeye agongwe na gari,
agongwe na gari, apatwe na ajali mbaya mbaya.
apatwe na ajali mbaya mbaya.
Baadhi ya taasisi walijikusanya kutusomea dua.
Allahu Akbar.
Walijikusanya kutusomea dua, na dua hiyo ili mkurugenzi wa manasiki aweze kupata ajali, aweze kufa, aweze kufanya nini. Sasa katika kikosi hicho, wakati wanafanya dua hiyo, basi katika kipande hicho dua hiyo wakati inasomwa, basi vijana waliokuwa katika hiyo dua wakasikia natajwa. Angalia mapenzi tu. Na hao ni vijana watamta walichukuliwa wakasome dua hiyo katika mitaa ya Msambweni kule Tanga. Kwa hiyo wakati dua hiyo inasomwa, basi zinasomwa Tabatiada 2000, Alamtara 2000, basi zikasomwa. Lakini kijana ukifika mlangoni unanyang'anywa simu. Kijana mmoja tukampa simu akaficha, akarekodi na majina yale yameandikwa. Nia na madhumuni ni kuiua manasiki. Manasiki sio yangu, takufa mimi, manasiki itabaki. Na kama manasiki itakufa, watu wataenda hija. Ni kwamba wewe unaipinga hii nini? Nguzo ya tano, nguzo ya Mwenyezi Mungu sio yangu. Na ni kwa sababu gani? Mapenzi mazuri, na kwa sababu ya kukaa na watu vizuri. Baada ya kufanya kitu hicho, Shekhe akawaita Sheikh Muhammad Khatibu Kigoda, mudiru wa Madarisi Shamsia Tamta, akamuita yule aliyofanya kitu hicho, akamwambia huyu ndio anayeniangalia, huyu ndio anayeniangalia, wewe mbona huniangalii? Sasa huyu akifa nane utaniangalia wewe? Lakini akampeleka kwenye sehemu ninazoziangalia mimi, walimu tunaowasaidia saidia pale. Akasema unamwona huyu, unamwona huyu, unamwona huyu, yote ni kwa sababu ya yeye anatuangalia. Lakini je, unafahamu Tamta Day nani anasimamia? Unatafuta, si unafahamu nini? Kwa hiyo Sheikh akamwambia hicho unachokifanya si kizuri. Na sisi pia tukamfuata yule aliokuwa anaongoza kisomo kile, Tukampelekea chakula, tukampelekea na pesa. Aweza kuwa labda ana njaa na nini. Kwa hiyo kikubwa ni hicho. Sisi hatuna mazuri kwa Mwenyezi Mungu, basi japo nusu thawabu ndo tunayoitafuta.
Kisomo cha hatari sana. Kwa hivyo nataka mnisikilize vile ninavyosema, kwa maana kwamba hapa tutasoma Alamtara 2000 na Tabbat Yada 2000 na Iza dhulzilatil ardu zilzalaha 2000. Lengo ni majina ambayo tutayataja hapa. Ninataka majina ambayo ninayataja na tutashirikiana wote kuyataja yasambaratike kwa vile ambavyo tutanuilia sote. Sasa mnifuatilie vile nitakavyosema kwenye nia zetu, sawa? Bismillahir Rahmanir Rahim.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ya Rabbi, ewe Mwenyezi Mungu, kisomo hiki ni kwa ajili ya mtu huyu Rashidi
Ya Rabbi, ewe Mwenyezi Mungu, kisomo hiki ni kwa ajili ya mtu huyu Rashidi Saidi Njuki,
Saidi Njuki, ana kampuni yake,
ana kampuni yake,
ninataka isambaratike,
ninataka isambaratike, isionekane kabisa, ionekane giza,
isionekane kabisa, ionekane giza, na ikiwezekana na yeye
na ikiwezekana na yeye agongwe na gari,
agongwe na gari, apatwe na ajali mbaya mbaya,
apatwe na ajali mbaya mbaya,
akiwemo na huyu Ashirafu Yusuf.
akiwemo na huyu Asharafu Yusuf.
Huyu ni katika wao,
Huyu ni katika wao, kampuni ni hiyo hiyo, akiwepo huyu Zamzam Mushi,
kampuni ni hiyo hiyo, akiwepo huyu Zamzam Mushi, huyu ni katika hao,
huyu ni katika hao, akiwepo huyu
akiwepo huyu Shira Senkoro, huyu ni katika hao.
Shira Senkoro, huyu ni katika wao.
Wasambaratike, wahangaike, wapatwe na giza, wasitambulike kwa viongozi wa serikali,
Wasambaratike, wahangaike, wapatwe na giza, wasitambulike kwa viongozi wa serikali,
wasiwe na mamlaka kwenye ardhi hii,
wasiwe na mamlaka kwenye ardhi hii, wataabike,
wataabike, wawe na ugonjwa wa kusahau sahau wateja wao,
wawe na ugonjwa wa kusahau wateja wao, waharibikiwe na shirika lao, wasikubalike kwa mtu yoyote, waonekane takataka,
waharibikiwe na shirika lao, wasikubalike kwa mtu yoyote, waonekane takataka, wasisemeseme kwenye mashughuli ya watu.
wasisemeseme kwenye mashughuli ya watu.
Sura hizi zitakazosomwa ni kwa ajili yao.
Sura hizi zitakazosomwa ni kwa ajili.